Na wakati Trump akiwa Vietnam, mjini Washington, Michael Cohen, mwanasheria wa zamani wa rais wa Marekani Donald Trump, atafika kwenye kamati ya bunge katika baraza la wawakilishi kutoa maelezo na kujibu maswali ambayo yanahusu biashara za Trump pamoja na jinsi alivyoshughulika na kampeni ya urais ya mwaka 2016. Katika ushuhuda ambao vyombo vya habari umeupata kabla ya kufika kwenye kamati hiyo hivi leo, Cohen anasema Trump ni mbaguzi, ni tapeli na si mkweli hata kidogo. Cohen anasema Trump alikuwa akifahamu vyema na kueleza na kudanganya kuhusu mashauriano yaliyofanywa na kampuni yake na wakati wa kampeni za urais za mwaka 2016 kuhusu ujenzi wa jengo kubwa la ghorofa mjini Moscow nchini Russia. Cohen anaeleza kuwa Trump alifahamu kwamba mshauri wake wa kampeni Roger Stone alikuwa na mawasiliano na mkuu wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange kuhusu udukuzi wa barua pepe za kamati ya kitaifa ya chama cha Democratic kabla ya WikiLeaks kuzichapisha. Saa kadhaa kabla ya Cohen kufika mbele ya kamati hiyo ya baraza la wawakilishi, Rais Trump kupitia akaunti yake ya Twitter aliandika na kuonekana kujiweka kando kabisa na Cohen. Anasema Michael Cohen, mmoja wa wawakilishi wengi ambao kwa bahati mbaya aliniwakilisha, aliandika rais na kuongezea, amefanya mambo mengi mabaya ambayo hayahusiani na Trump. Sasa anadanganya ili apunguziwe adhabu ya kifungo alichopewa.